Ufunguzi kwa ajili ya sekondari junior. Na kutokana na ile taarifa ya Ibrahim Karanja ambapo ilikuwa ni mkutano wa baraza la mawaziri ambao uliongozwa na Rais William Ruto, ni kwamba baadhi ya mambo yameweza kupendekezwa katika mkutano huo. Kwanza kabisa ni mwongozo wa bajeti shikilizi, bila shaka ambao umepitishwa tayari, ukuwa umepungua ama umepunguza bajeti ya mwaka huu kwa shilingi bilioni 300 kutoka kwa bajeti ya mwaka uliopita, mtazamaji. Na lingine ambalo tunaweza kuligusia kutoka kwa mkutano huo ni kuhusiana bado na bajeti, ambapo sera ya bajeti ya mwaka huu bila shaka imeweza kupitishwa na baraza la mawaziri, ambapo kutakuwa na kuunganishwa kwa matumizi katika idara mbalimbali za serikali, matumizi kuhakikisha kwamba serikali katika matumizi yake yanapungua kidogo fedha kuweza kuzihifadhi kwa ajili ya pochi la serikali. Kwingineko ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imewakamata watu 7 wakiwemo maafisa watano wa zamani na wa sasa wa kaunti ya Nakuru kwa madai ya kuhusika na zabuni ya ulaghai ya shilingi milioni 7.6. Haya yanajiri wakati ripoti iliyotolewa na shirika la Transparency International ikionyesha kuwa Kenya bado inalegea katika vita vyake dhidi ya kupambana na ufisadi. Sarmoi sasa nampisha na taarifa hiyo.
Ni mradi uliogharimu shilingi milioni 7.9 na kutekelezwa mwaka wa 2019 kuelekea mwaka 2020, ila wakazi hawakupata thamani ya fedha hizo. Washukiwa hao wakiwemo maafisa wa kaunti wa Nakuru wa zamani na walioko sasa walipewa kandarasi ya kujenga vibanda katika soko la Kiratina eneo la Menengai, Nakuru Mashariki, wakitumia kampuni ya Levy Limited.
The contract, it was irregular, and the shed, when they were constructed, there was a short job. In fact, they were never utilized. Because now we have a procurement process which never was, and people are not enjoying that facility which was supposed to be constructed.
Saba hao waliokamatwa ni Edith Wanjiru Kimani aliyekuwa afisa mkuu wa idara ya biashara, Jackson Maingi Kiero na Ann Njeri Muranja, maafisa wa ununuzi katika idara hiyo ya biashara, Nixon Kibet Cheruiyot ambaye ni mhasibu katika idara hiyo hiyo, Florence Karanja Wanjiku, afisa wa utalii katika idara ya biashara, na Edith Wangari Maina na Jane Njoki Mwaura ambao ni wakurugenzi katika kampuni ya Levy Limited.
At the end of the investigations, sometimes in November, we forwarded the file to DPP. In December, we got a consent from Director of Public Prosecutions.
Hapo kesho, washukiwa hao watafikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa yanayohusiana na ubadhirifu wa pesa za umma.
Kwa sasa, tume hii ya kupambana na ufisadi inaeleza kwamba inawasaka washukiwa wengine watatu wanaohusika na kashfa hii, ambapo watafunguliwa mashtaka sawia na wenzao.
Watatu hao ni Eliaza Njue Ngarari aliyekuwa mkuu wa ununuzi kaunti ya Nakuru, Jeremiah Maroko Bosire aliyekuwa mhandisi wa miundo wa kaunti ya Nakuru na John Murage Wanjungu ambaye ni ajenti wa kampuni ya Levy. Wakati huo huo, ripoti ya kuonyesha mitazamo ya ufisadi mwaka wa 2022 inaonyesha kwamba Kenya bado inadorora baada ya kuwekwa nambari 32 kati ya 100 safi, huku ramani hiyo ikiashiria kwamba nambari 0 inaashiria nchi iliyo na ufisadi mwingi zaidi.
Ruth Sarmwei, NTV katika kaunti ya Nakuru.